Wengine 22 wamejeruhiwa, watoto 10 wakiwa miongoni mwao. Davos. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky watalihutubia leo kongamano juu ya uchumi wa dunia mjini Davos, Uswisi, hotuba zao zikiwa miongoni mwa zilizo muhimu zaidi katika kongamano la mwaka huu. Ujerumani inakabiliwa na shinikizo ikitakiwa kuipatia Ukraine vifaru vya kivita, huku Ukraine ikijiandaa kuingia mwaka wa pili wa vita tangu ilipovamiwa na Urusi. Hadi sasa Ukraine imepokea tu vifaru vilivyoundwa katika iliyokuwa Umoja wa Kisovieti ambavyo vilikuwa katika maghala ya nchi za Ulaya Mashariki ambazo sasa ni wanachama wa Umoja wa Kujihami wa NATO. Licha ya miito kutoka Ukraine na washirika wa NATO, Ujerumani imekataa kuipa Ukraine vifaru vya kisasa chapa Leopard 2. Dakar. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema waasi wa M23 hawajaondoka katika maeneo walioyakamata mashariki mwa Kongo na kuwashutumu waasi hao kufanya hadaa katika zoezi hilo. Akizungumza katika kongamano la kimataifa kuhusu uchumi wa dunia mjini Davos, Tshisekedi amesema licha ya shinikizo kutoka jumuiya ya kimataifa, kundi la M23 linaonyesha kama linaondoka katika maeneo lililoyateka, huku lakini likizunguka zunguka na kuwaweka wapiganaji wake katika maeneo mengine ya miji linaoishikilia. Msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka amekanusha madai hayo ya Rais Tshisekedi akisema serikali ya Kinshasa ndiyo inayokiuka usitishaji wa mapigano. Wakuu wa nchi za ukanda wa maziwa makuu walifikia makubaliano yaliyoitaka kundi la M23 kuondoka katika maeneo lililoyakamata ifikapo Januari 15 katika juhudi za kumaliza mzozo huo wa vita. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Kabul. Maafisa wa ngazi za juu wa Umoja Mataifa wamewasili katika mji wa Kabul kwa mazungumzo na utawala wa Taliban, wakati mkuu wa umoja huo akielezea wasiwasi wake kuhusu hatua ya Taliban kuanzisha alichokitaja kuwa ni ubaguzi wa kijinsia. Hayo yamethibitishwa jana na msemaji wa Umoja Mataifa Farhan Haq, aliyeongeza kuwa miongoni mwa waliomo kwenye ujumbe huo ni naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa Amina Mohamed na Sima Bahous, katibu mkurugenzi wa masuala ya wanawake kwenye umoja huo. Maafisa hao wanatarajiwa kushinikiza haki za wasichana na wanawake nchini Afghanistan. Tangu utawala wa Taliban ulipochukua madaraka miezi 17 iliyopita, umewawekea wasichana na wanawake masharti magumu, yakiwamo kuwapiga marufuku kusoma katika shule za sekondari na vyuo vikuu na vile vile kuwazuia kufanya kazi katika mashirika ya misaada. Manila. Korti moja nchini Ufilipino imemwondolea hatia mshindi wa tuzo ya Nobel Maria Ressa, ambaye pamoja na tovuti yake ya habari ya Rappler walikuwa wakikabiliwa na mashtaka ya kukwepa kodi. Ressa ambaye aliipokea tuzo ya Nobel mwaka 2021 alikanusha mashtaka hayo mwaka 2020 akisema yalikuwa yamechochewa kisiasa. Ukwepaji wa kodi ni moja ya tuhuma ambazo zinamuandama, nyingine zikiwa dhihaka ya kimtandao ambayo ameikatia rufaa baada ya kukutwa na hatia. Ikiwa rufaa hiyo itaambulia patupu, mwandishi huyo mashuhuri anaweza kufungwa jela kwa karibu miaka 7. Maria Ressa alianzisha tovuti ya Rappler kupambana na taarifa za uongo na kutunza rekodi za uvunjaji wa haki za binadamu uliokuwa ukifanywa na utawala wa rais wa zamani wa Ufilipino Rodrigo Duterte, ukijikita juu ya vita vyake dhidi ya dawa za kulevya. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, basi miongoni mwa yale tuliyokuandalia mchana wa leo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi asema waasi wa M23 bado hawajaondoka katika maeneo ambayo aliyateka jimboni Kivu ya Kaskazini. Naibu waziri wa mambo ya ndani wa Ukraini miongoni mwa watu waliofariki baada ya helikopta moja kuanguka katika viunga vya mji mkuu Kiev hii leo. Na zaidi ya mataifa 90 duniani ikiwemo Ujerumani yametoa tamko la pamoja kulani vikwazo vya Israel.